A, I love you so much. E, elewa nakupenda. I, ingia moyoni. O, olewa na mimi. U, umekubali?
Maisha haya na joto lake, maisha haya. Maisha, maisha, maisha haya na joto lake, maisha haya. Maisha, maisha, maisha haya na joto lake, maisha haya. Maisha, maisha.
Hapana, ni msaliti mume wangu kabisa. Kwa nini ni msaliti? Kwa lipi huyu baba anavyonisaidia jamani? Afu ananipenda. Kisa mtoto? Hamna. Siwezi. Hamna, utanisame jamani.
Naona chakula tayari.
Kabisa, karibu.
Asante sana, asante.
Karibu mezani.
Asante. Ndio mke wangu. Niko kwenye mizunguko huko. Nimezunguka sana.
Mkoto na baba.
Niambie mke wangu.
Safi.
Umefikia wapi ile swala?
Kuhusu
Umesahau tena? Kuhusu swala la mtoto, kuhusu swala la mtoto.
tukumbushane. Ah, kuhusu swala la mtoto. Nipe tu muda mume wangu kama nilivyokuambia.
Nikupe muda. Sasa mbona hili swala linakuwa na mizunguko sana? Yaani sijakuelewa ujue.
Mume wangu ungesubiri tukala tukamaliza Ndio tukayaongelea mengine jamani.
Au wewe alikuumizi kichwa.
Mume wangu, huoni hata tunakula sasa hivi.
Yaani wewe, yani kwa kweli. Hili swala kwa kweli naona alikuumizi kichwa.
Linaniumiza sana tena nalifikiria.
Ndio maana kila leo tukiongea, yani unalichukulia poa tu kabisa, wala huna habari nao kabisa.
Sio kweli.
Sasa zidi kunichanganya. Sasa hebu sikiliza.
Ni swala la muda tu.
Ngoja mimi nikuache.
Kwa mume wangu ndo nasusa na chakula jamani kwa swala hilo.
Hapa sijasusa, ila kwa sababu matokeo yani matokeo yake niliyotegemea kuyapata sijapata.
Mume wangu jamani, usifanye hivyo.
Kwa sababu nilitegemea ili swala utakuwa umelifanyia kazi vizuri, lakini mpaka sasa hivi halieleweki. Mimi naondoka.
Kosa langu shalijua, wapi nimekosea, niliporuhusu.
Kaa ule basi.
Hi.
Poa.
Mambo.
Fresh.
Happy. I love you so much. Elewa nakupenda. I, ingia moyoni. O, olewa na mimi. U, umekubali? Eh? Niambie. Happiness. Mlembo. Ikiendelea kuficha maradhi atakuja kuniumbua, na mimi sitaki niumbuke. Happiness, kiukweli nakupenda na natarajia uwe mke wangu Happy. Sawa eh? Ni vyema zaidi kutoa nyongo. Mficha malazi umuumbua. Ni bora nitoe nyongo nisije nikaumbuka. Ndo hivyo Happiness mrembo, nakwambia kwamba mimi nakupenda. Sawa mama, nakupenda, naomba uwe mke wangu. Nakusikiliza. Nahitaji jibu.
Okay. Nashukuru kwa mashairi yako, salamu zenyewe hazikati, salamu nyingi. Utawajua tu wasiokuwa na hela, ila wanataka mapiskali ambao hata hawaendani nao. Hayo ni kaka mzuri, nikikuangalia una muonekano mzuri kweli, lakini huna hela, huna hadhi ya kuwa na mtu kama mimi, ila tu cha kukuomba au cha kukushauri, katafute hela au katafute mtu mwingine huko mtaani anayeweza endana na wewe. Hapa mtaani kote unajulikana wewe ni ombaomba, na huenda ulikuwa unapita pita ukihitaji labda msaada, ndio maana umeniona nimekaa zangu hapa ukahisi labda unaweza ukapata msaada. Kijana mzuri kama wewe unakubali kabisa wewe ombaomba hapa mtaani.
Lakini uzuri na ukosefu wa pesa ni vitu viwili tofauti. Sina mimi pesa, naomba tu unisaidie Happy, kama nilivyokuambia mimi nakupenda Happy, mficha malazi mauti sijui nani yatamuumbua. Kwa hiyo mimi sitaki kuumbuka Happy, nikubalie.
Kwa wewe na wewe ambaye huna hela kisa uzuri, utaweza kunitunza? Utaweza kunipatia anachokihitaji?
Oh, hela sasa, shida ni hela.
Katafute hela kwanza, na alafu watoto wazuri baadaye. Kwa nini unapenda yani mimi siendani na wewe na sioni kama una hadhi ya kuwa na mimi.
Basi.
Nenda tukatafute hela.
Basi. Sawa.
Kaka ni kaka mzuri, katafute hela.
Sasa si unikubalie uzuri na hela.
Acha kuwa ombaomba, acha kuwa ombaomba mtaani, katafute hela. Alafu then ndo utakuwa na mtoto mzuri, mtoto mkali. Sasa utataka mtoto mzuri una hela? Katafute hela.
Twagombana, twanuniana bila sababu. Kama kukujali kwangu ni makosa, leo natubu nipate swawabu. Unanipa majaribu, unanunia, unankasikia, oh wewe unajikalisha kimya, hutaki nisemesha, eti mpaka niauze mia.
Kaswahili. Sasa ndugu yangu, nimeamini ule msemo unaosema kwamba mkaa bure si sawa na mtembea bure. Hili jambo nimelipigia tiki kwa sababu nimejaribu kutoka, nimekutana na wewe ndugu yangu Mr. Kaswahili. Sasa nina issue moja. Nilikuwa naomba unisaidie 2000 kama utakuwa nayo, hali ngumu.
Usininong'oneze bwana, nimeshakusikia. Nina maneno machache sana ya kushauri kama kijana. Wewe ni kijana mmoja mzuri sana ambaye una mwili wa kutafuta pesa. Sijui unanielewa?
Tiki.
Katika swala la kuombaomba haufanani nalo hata kidogo. Wakati sisi tunatafuta pesa, nyie mnatafuta sisi kutuomba hela. Wewe ni mtu ambaye una nguvu, una akili, ila tu ukiweza kuzitumia. Nikwambie kitu kimoja kijana, haya masuala ya kuwa ombaomba sijafurahishwa nayo kabisa, na sio levo yako wewe kuwa ombaomba, sio levo yako. Nikushauri kitu kimoja, tafuta pesa kwa nguvu yako, la sivyo next time tafuta pesa. Ukishindwa kufanya hivyo takupaka mafuta.
Jinga nini hili? Umpake mafuta nani? Sisi ndo tutakupaka wewe. Ili na akili hili. Fuck off.